Najuta kuoa. Sikudhani alibaki ameganda huko akigeuza macho yake kama gololi, kisha akamwambia, ni kweli? Ndiyo, ni kweli. Ni wewe? Ndiyo, ni mimi. Au umenisahau? Salumu alijibu. Taratibu Salumu alinyanyuka na kumkumbatia Sikudhani mpaka Zuena akajihisi aibu. Baada ya kumkumbatiana, Sikudhani alimkaribisha Salumu chumbani. Karibu chumbani, alitamka Sikudhani. Bila kuchelewa, Salumu alizama chumbani kisha mlango ukafungwa. Huyu ni nani? Zuena alijiuliza maswali lakini hakupata jibu. Baada ya muda wa lisali moja, Salumu alitoka chumbani akiwa amejifunga kanga moja ya Sikudhani kisha akaelekea bafuni. Zuena aliguna huku akiinamisha kichwa chini. Akiwa yupo bafuni, alimwona mama yake naye akiwa amejifunga kanga akiingia bafuni. Zuena alijibanza ili asionekane, kwani alihisi aibu kweli. Alitoka sehemu hiyo na kuelekea jikoni. Baada ya muda, Salma alikuja kuketi sebuleni, kisha mama Zuena naye akaketi pembeni yake. Zuena, alitamka. Abe mama, aliitika. Huyu unamfahamu? Alimuuliza huku akionyesha sura ya tabasamu. Hapana mama, alijibu. Huyu ni baba yako. Tangu lini? Huyu ni baba yako. Tangu leo mnapaswa kumheshimu. Baada ya kuambiwa hivyo, Zuena alitabasamu kisha akamwangalia baba yake mpya wakiwa wameketi. Mudi mtoto wa miaka 3 alizidi kulia huku akimkataa Salumu kuwa si baba yake. Baba, baba, baba. Nyamaza, anakuja, kaenda kukuletea pipi, alimbembeleza. Kauli hiyo haikufanya Mudi anyamaze, ndipo Salumu alipotoka kumshika, lakini alikataa kata kata. Baada ya utambulisho huo, alielekea chumbani kulala, huku Salumu akilalia kwa mara ya kwanza kitanda kilichowahi kulaliwa na Mapito. Ni siku ilikuwa mrefu sana kwa wawili hao, huku Sikudhani akitamani kurudisha umri nyuma ili aendelee kufaidi mema ya dunia. Hatima Sikudhani alishusha pumzi yake kisha akamwambia Salma, "Baby, ulitaka nini tena nikupatie?" Alitamka. Na mke wangu kipenzi, nikwambie kitu gani? Niambie wala usijali. Hivyo unanipenda kweli? Nakupenda sana tena sana. Laiti ungekuwa na uwezo wa kukuona moyo wangu ulivyo. Alikatisha maneno Sikudhani. Sikudhani aliangusha kicheko cha tabasamu huku akimshika kwenye kifua chake. Salumu aligeuza mwili wake kisha Sikudhani akalaza kichwa chake mpaka hapo asubuhi. Siku ya kwanza ilipita na hatimaye wiki sasa, ndipo habari za chini chini zilipoanza kusambaa juu ya Sikudhani kuolewa na mume mwingine. Miongoni mwa watu waliopata habari hizo ni Rashidi ambaye ni kaka wa Mapito na shemeji wa Sikudhani. Rashidi alisikitika sana kwa taarifa hiyo, ndipo alipoanza Kushauriana na mama yake. Mama, ulimwita? Mama, unasemaje? Nasikia Sikudhani ameolewa na mume mwingine, hapo huyo mume anakaa kwenye nyumba aliyoacha kaka. Nimeumia sana. Kama ana shida ya mume, si aniambie niwe mume wake. Hey, hizo taarifa ni kweli mwanangu? Hajamaliza hata 40. Anafanya kitendo hicho kwa raha zipi alizonazo mpaka anaamua kuolewa kwa kipindi hiki kigumu? Mama Mapito alishindwa kuendelea mara baada ya kuanza kutokwa na machozi. Nyamaza mama, ila leo naenda nikimkuta mwanaume huyo, ama nife mimi au afe yeye. Rashidi atamka kwa hasira. Mwanangu, nakusihi utulie, wewe ndiye mlezi wangu uliobakia, hivyo sitaki na ulete kesi nioshie kunyongwa kama kaka yako.
Mama, hii ni aibu, lakini pia mali alizoacha kaka zitaisha bila kujua na watoto watakuja kuteseka. Niamini mama, naenda kumfukuza huyo mwanaume, na kama atakuwa kaoa basi ampeleke kwake. Ni aibu sana kwa kweli. Mwanangu, nakusihi sana kwa mara nyingine, yaache kama yalivyo. Kama ni aibu, kajiaibisha yeye mwenyewe. Mama, hilo swala kwangu haliwezekani, acha mimi niende. Baada ya maneno hayo, Rashidi alitikisa kichwa kama ishara ya kukubali. Alikaa kitako na kuanza kumwaza kaka yake na kumbukumbu enzi za uhai wake alivyokuwa mtu mwema na mkarimu mpaka akajikuta anatokwa na machozi tena kwa hasira. Kaka, pumzika kwa amani, ni ngumu kukusahau tukio ulilofanya, nadhani ulirogwa, maana mpaka sasa siamini kulingana na roho yako iliyotutoka. Rashidi aliongea peke yake kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa uchungu mkubwa alinyanyuka taratibu kwenye gogo la mti alilokuwa amekalia bila kumwaga mama yake na kuanza safari kuelekea kwa shemeji yake. Mnamo mida ya saa 11 jioni alikaribia maeneo ya nyumbani kwa shemeji yake huku akiwa na hasira kweli kweli. Alitoa kitambaa chake kilichokuwa na rangi ya bluu na njano kisha akajipangusa machozi. Wakiwa ndani wanacheza kadi, Sikudhani alisikia mlango wa geti unagongwa, ndipo alipomwagiza Zuena afungue. Zuena, abe mama, kangalie ni nani anagonga afu mfungulie, alimwagiza, kisha wakaendelea na mchezo kadi yake na mume wake Salum. Zuena alifungua mlango ndipo alipokutana na sura ya baba yake mdogo Rashidi. Shikamoo baba, alimsalimia huku akiwa na sura ya hofu.
Marhaba, mama yako yupo? Ndiyo, wapo wote na baba, Zuena alitamka. Rashidi alihisi kumwaga chozi, lakini alijikaza, ndipo alipoongozana na Zuena kuelekea ndani ya jumba. Je, nini kitatokea?